Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-Wahid Al-Ahad Al-Fard As-Samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanahu yahdi ilayhi man anab wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu anna ma jaa bihi rasuluna Muhammadun huwa al-haqqu min indillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuh al-arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila al-haqqi wa ila as-siratil mustaqim ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa tumo katika silsila yetu ya darsa za itikadi tunayoichukua mara hii katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, uandishi wa mwanachuoni Ash-Shahid Abul Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi radhiyallahu anhu. Na tukiwa leo tuko katika darsa ya 8 ya silsila hii katika unwani as-sifatul jaiza, as-sifatul jaiza, sifa zinazofaa kusifika Allah mtukufu kwa sifa hizo. Taban tuliona huko nyuma sifa zinazolazimika kusifika Allah mtukufu kwa sifa hizo, na vile tuliona sifa ambazo haiwezekani Allah mtukufu kusifika kwa sifa hizo. Kwa hivyo hapa leo tunaingia katika sifa ambazo inafaa Allah mtukufu kusifika kwa sifa hizo. Kusifika kwa sifa hizi na kutosifika kwa sifa hizi hakusababishi upungufu kwake Allah mtukufu. Kwa maana inafaa kusifika kwa sifa hizi na vile vile inafaa kutosifika kwa sifa hizi. Taban haya tukizingatia asli kabla ya kuthibiti, ama baada ya kuthibiti inalazimika kumsifu Allah mtukufu kwa sifa hizi. Fahamika vizuri. Na tunakumbusha msingi ambao tunaukamata katika kumsifu Allah mtukufu. Alaina an nasifa Allah azza wa jalla bima yaliqu bih, inatulazimu sisi kumsifu Allah mtukufu kwa yale ambayo yanakubaliana na utukufu wake, yanakubaliana na ukamilifu wake wa kidhati. Wa alaina an nunazziha Allah azza wa jalla amma la yaliqu bih, na inatulazimu vile vile kumtakasa Allah mtukufu na yote ambayo hayakubaliani na utukufu wake na ukamilifu wake wa kidhati. Ala annahu ta'ala huwa al-ghaniyul hamid, kwa kujua kwamba Allah mtukufu yeye ndiye mkwasi asiyehitaji na yeye ndiye mwenye kustahiki kila sifa njema. Na misingi katika kitabu cha Allah mtukufu, kauli yake Allah mtukufu, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wake chochote kile na yeye ni msikivu muoni. Usikivu wake ni usikivu wa kidhati, uoni wake ni uoni wa kidhati, na sifa zake zote Allah mtukufu ni sifa za kidhati, sio vitu vingine visivyokuwa dhati yake Allah mtukufu. Allah mtukufu hasifiki kwa kuhitajia sifa, wala hasifiki kwa kutegemea sifa, tofauti na viumbe. Viumbe ndio wanaosifika kwa kuhitajia sifa na kutegemea sifa, ama Allah mtukufu la. Baada ya kufahamu msingi huu, ndugu zangu Waislamu, Anatuambia shekhe, wayajuzu alaihi ba'thu rusuli, na inafaa kwake yeye Allah mtukufu kutuma mitume. Naam, Allah mtukufu ametuma mitume. Kwa maana utafahamu hapa kwamba inafaa Allah mtukufu kumsifu kwa sifa zinazofungamana na athar zilizopatikana ambavyo ni viumbe vyake. Kwa maana hiyo sifa inaitwa sifatun fi'liyatun dhatiya, ni sifa ya kitendo ya kidhati, kwa sababu sifa ni kabla kitendo. Asiyesifika hawezi kutenda. Kwa maana Allah mtukufu ni muweza kutuma mitume kabla hajatuma mitume, na ni muweza wa kuumba kabla hajaumba, na ni muweza wa kusema kabla hajasema, na ni muweza wa kuruzuku kabla hajaruzuku. Nifahamika vizuri eh? Kwa hivyo inafaa kwake Allah mtukufu kutuma mitume, ba'athu rusuli, kutuma mitume. Taban tufahamu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho na ndiye nabii wa mwisho. Hakuna nabii baada yake wala mtume mwingine baada yake. Hayo ameyahukumu Allah mtukufu kwenye kitabu chake, kwa maana ametueleza yale ambayo ameyataka kuhusu mitume yake. Anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia sisi Allah mtukufu, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, hakuwa Muhammad baba wa yoyote katika wanaume wenu, lakini Muhammad ni nani? Rasulullahi, ni mtume wa Allah, wa khataman nabiyina, na hitimisho la manabii. Kwa maana Allah mtukufu amehitimisha manabii wake kwa kumtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hayo ameyabainisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, wa ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di, na mimi ndiyo hitimisho la manabii, hakuna nabii yoyote baada yangu. Wa inzalul kutubi, na kuteremsha vitabu. Katika sifa vitendo vile vile kuteremsha vitabu. Allah mtukufu ameteremsha vitabu, tunafahamu sote vitabu vinne maarufu tunavijua, At-Taurat, Al-Injil, Az-Zabur, Al-Quran. Kwanza Taurati, halafu Az-Zabur, halafu Injil, halafu Qur'an. Ni vitabu miongoni mwa vitabu vya Allah mtukufu. Ameleta vitabu, ameteremsha sahifa kwa manabii wake na mitume wake. Na kitabu cha mwisho ni kitabu cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Qur'ani tukufu. Hakuna kitabu chingine baada yake. Na Allah mtukufu kitabu hichi amekihusisha kwa sifa ambazo hazipatikani kwa vitabu vingine vyote vilivyopita. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tuliteremsha huu ukumbusho na hakika sisi ndio wenye kuhifadhi huu ukumbusho. Maana Allah mtukufu amehifadhi Qur'ani tukufu, amehifadhia lugha yake, amehifadhia kisomo chake, amehifadhia visomo vyake, vile vile amehifadhia rasmu yake. Wa inzalu lkutubi, na kuteremsha vitabu. Wa ihya'ul mauta, na kuhuisha waliokufa. Inafaa kwake Allah mtukufu kuhuisha waliokufa. Wa imatatul ahyai, na kufisha walio hai, na kufisha walio hai. Wathawabu, na kulipa mema, kulipa mazuri. Waliqabu, na kuadhibu. Wathawabu ni kuneemesha na iqabu ni kuadhibu. Sawa, haya ni katika ambayo yanafaa kwake Allah mtukufu. Taban hakutaja yote hapa, na yako mengine ambayo hakuyataja. Kwa mfano wa rizqul ahyai, na kuruzuku waliokuwa hai. Wa bastu rizqi, na vile vile kukunjua rizqi. Wa taqtiru rizqi, na kufinya rizqi, na mfano hayo katika mambo ya vitendo. Sawa.
Ndio Sheikh akatuambia fabaathuhu lirusuli, basi kutuma kwake mitume, minnatun minhu wa fadla, ni neema itokayo kwake Allah mtukufu na ufadhilisho. Ni kwa fadhila zake tu, hajalazimika kwa Allah mtukufu kutuma mitume, isipokuwa akatuletea mitume kwa fadhila zake, kwa kuneemesha kwa waja wake. Rusulan ni mitume hiyo, mubashirina, yenye kubashiria, wa mundhirina, na yenye kuonya, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, ili isije kapatikana kishiko kwa watu mbele ya Allah mtukufu. Allah mtukufu amekata mashiko yote. Sasa akasema hujatuletea mtume, la, hoja imesimama, mitume imeletwa, sheria imebainishwa, aliyoamrisha yamebainishwa, aliyokataza yamebainishwa, aliyoyaridhia yamebainisha, aliyokasirikia amebainisha. Kwa hivyo huna hoja mbele ya Allah mtukufu baada rusuli, baada ya kutuma mitume. Wa anzala ma'ahumul kutuba, na ameteremsha pamoja nao nini? Vitabu, yani amewapa vitabu mitume hawa, liyurshidu liibada, ili waongoze waja, ili waongoze waja. Hawa mitume wafanye kazi ya kuwaongoza waja ila salahi lmaashi, ila salahi lmaashi, katika maisha bora ya kuridhiwa na Allah mtukufu, ndio maisha bora hayo. Wa saadati lmaadi, wa saadati lmaadi, na mafanikio ya kurejea, mafanikio ya akhira, mafanikio ya akhira. Wayahduhum ila sirati lmustaqim, na waongoze waja katika njia iliyonyoka. Hapa ni hidayatul bayani, hidayatul bayani, ili wawabainishie waja njia ya uongofu, kwa sababu muongozaji ni Allah mtukufu kwa taufiki yake. Kuna hidaya mbili, kuna hidayatul bayani wa hidayatut tawfiq. Kuna hidaya, uongofu wa kubainishiwa. Hii ni kazi ya mitume na maduati na wanavyuoni, kazi yao ni kubainishia waja njia ya uongofu anayoridhia Allah mtukufu. Wa hidayatut tawfiqi, na uongofu wa kuwafikishwa huu uko kwa Allah mtukufu. Anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratil mustaqim, hakika wewe unaongoza katika njia iliyonyooka. Yani unawabainishia watu njia ya uongofu iliyonyooka ambayo ameridhia Allah mtukufu. Ndio akamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, hakika wewe Muhammad humuongozi unayempenda, lakini Allah mtukufu anaongoza anayemtaka. Yani wewe huwezi kumwafikisha mja kwa mapenzi yako. Mwenye kumwafikisha katika uongofu ni Allah mtukufu. Wayadulluhum, na wawajuilishe waja ala alkhairi, katika mambo ya kheri, aljasimi, makuu, yenye kheri kuu, walfauzi bilfadli alazim, na kufanikiwa kwa fadhila kubwa za pepo. Kufanikiwa kwa fadhila kubwa ya mafanikio ya peponi. Taban, ndugu zangu Waislamu, ametueleza hapa shekhe kwamba zile sifa zinazokamatana na vitendo vyake Allah mtukufu, basi kufanyika kwa vitendo hivi, si kwa njia ya kulazimika kwa Allah mtukufu, la, ameumba alivyoumba na akafanya alivyofanya katika viumbe vyake, si kwa kulazimika, lakini kwa kutaka kwake Allah mtukufu na kwa khiari yake na kwa fadhila zake kwa waja wake, si jingine lolote lile. Mefahamika vizuri eh? Kwa hivyo hajatuma mitume kwa kulazimika kutuma mitume, wala hajateremsha vitabu kwa kulazimika kuteremsha vitabu, wala hajatoa riziki kwa kulazimika kutoa riziki, wala hajatoa uhai kwa waja kwa kulazimika kuwapa uhai waja, wala hatafufua siku ya Kiyama kwa kulazimika kuwafufua. Hapana. Sawa.
Wala hatawapa thawabu wenye kustahiki thawabu kwa kulazimika kuwapa thawabu, la. Wala hatawaadhibu wenye kustahiki adhabu kwa kulazimika kuwaadhibu, la, hapana. Lakini yote hayo ameyafanya kwa kutaka kwake, si kwa kulazimishwa. Nafahamika vizuri. Kwa maana hiyo sisi tunasadikisha kwa sababu Allah mtukufu ni muweza wa hayo na yeye ni mkweli. Waman asdaqu min Allahi qila, na nani mkweli zaidi kuliko Allah mtukufu? Hakuna. Waman asdaqu min Allahi haditha, na nani mkweli zaidi wa maelezo kuliko Allah mtukufu? Hakuna. Kwa maana hiyo tunamsadikisha Allah mtukufu, na yeye ni muweza wa hayo na atayafanya kama alivyoahidi, si kwa njia kulazimika, lakini kwa njia ya kupitisha aliyoahidi kwa waja wake. Sawa, eh? Nifahamika vizuri kabisa. Na leo tufunge hapa darsa yetu biidhnillahi taala. Darsa inayofuata ambayo itakuwa na nambari 9 ni kuelezea alfarqu iliyoko baina ya haya matatu, yani sifa za kulazimika nazo Allah mtukufu, na sifa zisizowezekana kwa Allah mtukufu, na sifa zenye kufaa kusifiwa kwazo Allah mtukufu. Hizi darsa ni muhimu sana. Naomba Allah mtukufu atupe taufiki ya kubainisha na kueleza. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi, Haki Kwa Dalili, elimu ni nuru. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma rabbana ihdina wa ahdi bina ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. ووفقنا لمرضاتك يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا صالح الأعمال وسددنا في جميع الأقوال والأفعال ووفقنا لمرضاتك يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.